Mtu mmoja amefariki dunia na wengine watatu kujeruhiwa baada ya ajali ya gari aina ya Scania kufeli breki na kuacha njia na hatimaye kupinduka na kusababisha kifo cha dereva papo hapo, huku wengine watatu wakijeruhiwa. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara ACP George Katabazi amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, akisema aliyefariki katika ajali hiyo ni dereva wa gari hilo, huku majeruhi wakiwa ni watatu. Ayo TV imefika eneo la tukio kuzungumza na mashuhuda wa ajali hiyo, ambapo wanasema eneo hilo limekuwa na ajali nyingi za mara kwa mara na kuomba hatua zichukuliwe ili kuweza kudhibiti ajali katika eneo hilo.
Kwa jina naitwa Bakari Rajabu, mkazi wa kijiji cha Sigino. Mimi nyumbani kwangu ni hapo karibu hapo. Nilisikia tu kishindo kikubwa, basi nitoka moja kwa moja na kukimbilia eneo la tukio, nikakuta gari imeanguka hapo. Baada ya kufika hapa, kwa bahati nzuri tulimchomoa mtu mmoja ambaye tayari tumeshampakia kwenye gari, amepelekwa hospitali ya mkoa. Sasa hao wengine ndio tunaendelea kupambana nao hapa ili tuangalie tuwatoaje. Na bahati nzuri maaskari wetu waliwahi kufika Ofaya na jeshi la polisi likafuatia nyuma. Walivyofika ndio wakawa tumewasiliana nao, wakawapigia simu hao jamaa wa nani hapa, ndio wakawa wamefika. Sasa hivi ndio nataka tuanze kuliinua gari letu na kuchomoa watu wawili wanaoongea ndani ya gari.
Huyo ambaye mmemwokoa pengine mlijaribu kuzungumza naye akasemaje ama alizungumza nini?
Tuliongea naye kwamba tatizo nini, akasema gari ilikata breki na free ni pipe zilikuwa zimechomoka za breki. Sasa ikawa haina breki moja kwa moja. Sasa dereva akasema atanyosha hivyo ili aweze kutoboa. Bahati mbaya ndio likawa limeanguka hapa barabarani.
Anasema alikuwa kwa ngapi kwenye gari?
Kwenye gari wanasema wamebaki watatu, yeye wakiwa wanne ambaye ameenda hospitali, mama mmoja na wanaume wawili ambaye dereva na abiria tu wa kawaida alipakiwa hapo.
Wanasema alikuwa ametoka wapi anaelekea wapi?
Yeye anavyodai wametokea hapa kwenye ziwa la chumvi hapa Balangda, wanaenda Arusha. Ndio maelezo aliyotupa.
Kwanza umeanza kuishi hapa. Hii inaweza kuwa ni ajali ya ngapi?
La, hii inaweza kuwa hata ya 18 kwa sababu ni nyingi sana zimetokea. Ziko zilizotokea ng'ombe zimekatwa mkia hapa, gari ya mkalama yenyewe ilianguka hapa, imeua watu 9 hapa hapa, imeanguka ya mahindi. Kwa kweli zimeanguka gari nyingi sana hapa. Ndio maana tulikuwa tunaomba hata hizi TANROADS watufanyie mpango wa TANROADS hii barabara ili iweze kutusaidia, kwa sababu tunayopata shida ni wananchi wa hapa. Kwa hiyo ndio tunawaambia watusaidie ili tuweze kumaliza tatizo la kuwaua watu. Maana hapa kila siku watu wanakufa. Hatulali hapa. Siku baada ya wiki mbili tatu gari inaanguka. Wiki mbili tatu gari inaanguka. Kwa kweli hata sisi mpaka ikafika mwenye nyumba hii tumemhamisha kule juu kama kijiji ili angalau basi alale kwa amani, kwa sababu ajali ni kila siku kila saa. Mpaka watu wamechoka, watu wamelia hapa mpaka wamechoka kwa ajili za ajali ya magari ya barabarani.
Mimi kwa jina naitwa Ibrahim Juma Musa, ni jirani hapa na ile eneo ambalo limetokea ajali. Baada ya kutokea ajali, kuna watu waliokuwa wameshatangulia wakawa wamenipigia simu kwa kuniomba niwapigie watu wa fire kwa sababu namba yao ninayo 114. Nikawa nimewapigia watu wa fire, wakaniambia basi tunakuja, tupe namba yako ya simu. Nikawapa namba yangu ya simu. Baada ya muda wakawa wamefika. Basi wakawa wamejitahidi namna ya kuweza kuokoa, na mimi nikawa nimeshafika. Wamejitahidi namna ya kuokoa hapo, wamejitahidi kwa kila namna, wakawa wameshindwa. Wakajitahidi mpaka baadaye ikabidi polisi walipofika ndio wakaomba watu wenye hizi zana ambazo zimesaidia sasa hivi, hizi nani hizi winches, ambayo moja ni ya hawa jamaa wa Manyarawani na nyingine ni ya TANESCO. Kwenye gari wanasema palikuwa na watu wanne, kwa sababu mmoja alitoka mapema mzima akawa amewaishwa hospitalini, wakawa wamebaki watatu, ambaye mmoja anaonekana atakuwa, siwezi kusema kwa sababu sio daktari lakini naona mmoja amekufa, ila wawili yuko mama mmoja ni mzima na mwenzake mmoja wameumia tu, lakini wametoka wakiwa hapo wakiwa wazima na wameshachukuliwa na polisi wamepelekwa hospitalini. Eneo hili ni hatari sana kwa ajali, kwa sababu kwa mwaka inaanguka magari zaidi ya mara 5 hapa. Sasa kuna huu mteremko unatoka huku juu, gari kishakataa kule juu, madereva mara nyingi wanashindwa kukata hii kona hapa. Ina ofisi serikali inafanya mpango tu wa kuweza kunyoosha hii barabara, kwa sababu tatizo ni hii kona hapa. Gari ikataa kule juu inkosi hii kona, watu walikuwa wanapita tu. Sasa ikifika kwenye hii kona hapa, Lazima dereva anakuwa, kwa sababu imetoka kule mteremko mkali, anakuwa anashindwa kukata ikona hapa. Sasa serikali tunaomba sana, kwa sababu hii ajali imekuwa ni kama ya kudumu na wanajua mpaka hata hapa imefikia mahali watu sasa mpaka wanachanganya, watu mitaii kupita barabarani, mtu hata akipita mtu anakuwa na wasiwasi. Anajua sasa inaweza ikatokea ajali kama inazotokea kila siku hapa.
Kwa kweli historia ya eneo hili hapa ni mbaya sana, kwa sababu ajali zimeshatokea nyingi, watu wamepoteza mali, wengi wamepoteza, vifo vimetokea na wengine wamepoteza viungo wakiwa hai sasa hivi. Kwa kweli hali ya eneo hili ni mbaya zaidi.
Inaweza kuwa ni ajali ya ngapi?
Kwa kweli kwa haraka haraka hii isiyopungua 11. Hatua ya kwanza niliwasiliana na DTO, na yeye alikuwa yuko safarini, na bahati nzuri akawa amewasiliana na wenzake walioko hapa Babati hapo kituoni hapo. Na ndio hivyo kama walivyoweza kufika hapa, fire walitangulia kufika na wenyewe wakafika na gari zao mbili. Asante, tunashukuru.
Hii ni tukio la ajali kuacha njia na kupinduka na kusababisha kifo cha mtu mmoja na majeruhi. Ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 6 2023 majira ya saa 4 usiku kwa maeneo ya kijiji cha Sigino, ni kata ya Sigino, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara, katika barabara kuu ya Babati Singida. Ni aina ya Scania likiwa na tera hii mali ya Stefano Sukumu iliyokuwa ikiendeshwa na dereva alikuwa anaitwa Matthew Medard. Huyu ni mwanaume miaka 38, ni mkazi wa Bashnet. Alikuwa akitokea Kateshi kuelekea Babati.
Ndio.
Wakati wakiteremka mlima wa Sigino, gari hilo liliacha njia kisha kupinduka na kusababisha kifo cha dereva huyo na majeruhi Esther Aroizi, huyo ana miaka 38, ni mkulima, ni mkazi wa Majengo Mapya Babati, ambaye ameumia paja la kushoto na michubuko kwenye mguu wake wa kulia. Vilevile Arnold Huseni, huyu alikuwa ni tingo wa gari hilo, huyu ni mkazi wa Kateshi, yeye ameumia mguu na maumivu sehemu mbalimbali za mwili. Lakini majeruhi hao wako hospitali ya mji Babati hapa Mlala kwa matibabu zaidi.
Kamanda, mmebaini chanzo cha ajali ni nini?
Chanzo cha ajali ni kufeli kwa breki ya gari hilo. Uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba ule ni mteremko na breki zilifeli.
Kamanda, kwenye hilo eneo kumekuwa na ajali nyingi sana kwa mujibu wa majirani wa pale, pengine kuna jitihada gani kudhibiti ajali kwenye hilo eneo?
Kwenye hilo eneo kwanza, kabla wajaanza kuteremka huo mteremko, huwa tuna hasa ya magari makubwa na magari ya abiria, hasa hususan ndio yanasababisha hizo ajali, kwa sababu yanakuwa na mizigo mizito. Kwa hiyo tunachofanya sasa ni mbele, kabla ya kuteremka, tumeweka askari wetu kwa ajili ya kutoa elimu. Mara nyingi tunawaambia wale wa madereva wanaoendesha nani wawe wachukue tahadhari, kwamba tunawahakikishia kwanza wahakikishe kwamba breki zao zinakuwa ziko katika hali nzuri, na wakati mwingine tunafanya ukaguzi wa magari hayo. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, kwa sababu magari yanakuwa yametoka maeneo mengi na wakati mwingine watu wanakuwa wamechoka, kwa tunawaambia kwamba wachukue tahadhari. Kwa hiyo wakati wa kwanza kuteremka, ukishawapa hiyo elimu kwamba wachukue tahadhari, wanakuwa makini. Tofauti na kufeli kwa breki, wakati mwingine huwa anatokea uzembe wa hawa madereva, mwingine anashuka kwa spidi bila kuchukua tahadhari. Kwa hiyo watu wanatoa elimu kabla hawajaanza kuteremka kwenye huo mteremko wa Sigino.